Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa alaikum. Ndugu yangu kabisa.
Bana, tuzidi kukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali, lakini shukrani sana kwamba umeshabonyeza alama ya kengele ku turn on notifications zote ili pia kuendelea kuwa kwanza kujipatia uhakika kuweza kupata taarifa zetu. Kumbuka tu kishabonyeza alama ya subscribe alafu ukabonyeza alama ya kengele, ukiwasha tu data taarifa zetu tunapoziweka tu unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata. Hii ni nyingine ndani ya BM Mbasha TV. Hapa ndo sehemu ambayo unapata zile taarifa za uhakika zote za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi inatoka kwa masupastar wawili. Mmoja alikuwa ni meneja na mwingine alikuwa ni yuko under management, si ndio bana eh? Sasa Diamond na Harmonize wamekutana Ikulu jana hiyo na wamesalimiana kwa furaha sana. Hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo awali ni ya kwake Harmonize akiwa na Diamondplatinum wakati wanasalimiana Ikulu pale kwa furaha kabisa, kwa amani kabisa. Itakumbukwa bana, siku za hivi karibuni, mwezi uliopita tu hapo kwenye Kill Marathon iliyofanyika mkoani Kilimanjaro Moshi, Harmonize aliweza kuzungumza mengi sana, na moja kati ya mambo ambayo aliyazungumza wakati anaendelea na show yake, alisema kwamba atafanya utaratibu wa kumpigia Diamond kumuomba msamaha na mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuyazungumza Harmonize. Akasema Diamond ni moja kati ya watu ambao wanasapoti mziki mzuri. Diamond ni moja kati ya watu ambao wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Akasema pia Diamond ni moja kati ya watu ambao kwa temu hii hapa wanapambania sana kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Hayo ni moja kati ya maneno ambayo Harmonize aliweza kuyazungumza wakati yupo kwenye show Moshi kule, kwenye show ambayo iliandaliwa na Kill Marathon, si ndio? Sasa live kabisa video ambayo umetoka kuitazama hapo, kiroho safi kabisa, kiamani kabisa, Diamond wameweza kukutana na Harmonize wakamalizana. Nafikiri zile tofauti zao za hapa na pale zimepata kuisha kabisa. Umeona bana, lakini pia utakumbuka Diamond Harmonize baada ya kusema kwamba atamtafuta Diamond kuzungumza naye na kumaliza tofauti zao, wengi sana wakawa wanasema kwamba baada ya bifu zao hizi kuisha, labda wanaweza akaingia studio akafanya ngoma, lakini ikawa tofauti kidogo. Maswali mengi sana wakawa yanazungumzwa kwamba Ikulu alikuwepo pia DC wa Instagram, hapo namzungumzia Mwijaku. Mwijaku bana ndo alirekodi hiyo video ambayo umetoka kuitazama hapo live kabisa, na akasema kwamba akawa anawapongeza kwa kuweza kukutana. Lakini utakumbuka wakati Harmonize anatangaza kurudiana na kwenda kumwomba msamaha Nasibu Abdul Diamondplatinum, Mwijaku yeye alikataa kabisa. Mwijaku yeye alikataa akasema kwamba huenda labda Harmonize amelogwa na Wasafi na hivyo haturuhusu hichi kitu kiweze kufanyika kabisa. Lakini cha ajabu kama ulivyomkuwa unamsikiliza hapo, yeye bana Mwijaku ameweza kushukuru sana na kusema kwamba bana, hichi ndo jambo ambalo linahitajika na hili ndo jambo zuri. Maoni yako ni yapi juu ya wawili hawa? Unatamani kusikia kwenye watu wawili ndani ya track moja? Unaweza ukatuambia pia maoni yako hapo chini, lakini kumbuke bana kwamba bifu zao huenda sasa hivi zikawa tofauti zao zikawa zimeisha. Kwa vile vijembe vijembe vya hapa na pale nini, kwa time hii bana ni kwamba vimeisha kabisa, na huku ndo tunapotaka Kuona bana mziki wetu unafika, tuwe kama Nigeria, tuwe kama Marekani na nchi nyingine ambazo zinasapoti mziki wa nyumbani. Na naamini pia ukiunganisha nguvu kwa pamoja, watu wengi wanaamini, na mimi mwenyewe binafsi naamini kwamba wakiunganisha nguvu zao kwa pamoja, naamini wataenda international na watafika mbali zaidi. Kwa hiyo pia hata kwenye tuzo mbalimbali ambazo zinahitaji kupigiwa kura, naamini wakisapotiana wakaunganisha mashabiki kwa sehemu moja, naamini kwamba mziki wetu utaenda mbali zaidi. Nikaona sio mbaya kukusogezea hii hapa ili na wewe pia upate kuishi nayo. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tutegemee ukaribu zaidi wa Harmonize na Diamond, ambaye bana ni mtu na bosi wake wa zamani sasa hivi, ambao hawa kwa sasa hivi wanamiliki lebo zao tofauti. Mmoja anamiliki WCB Wasafi Classic Babe na mwingine anamiliki Code Again. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond. Kwa hiyo tuzidi kuona kwamba matumaini yatazidi kuwepo, kazi zitazidi kufanyika, tuzidi kumuona Harmonize akiwa kwenye Wasafi Festival na mambo mengine kama hayo. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kusubiri, lakini kubwa zaidi bana, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri. Mimi ni BM Mbasha, kote unaweza kunipata kama BM Mbasha.
Inshallah, tomorrow's a promise, but on God, this week, I want to make sure I call my brother Diamond because I'm a rich already, nothing I'm looking for. Reason number one, I'm going to call him. Number one, I love him so much. Number two, you guys support Tanzanian music. Number three, it's time to take Tanzanian music to the global level, right? I'm not ready. I'm not ready for cheap fight. He's my brother. I'm going to call everybody you know that I'm having problem with. You know what? Tanzania to the top. Somebody say, Konde Boy. Let me you say, Konde Boy. Tuendelee ama tusiendelee? Hold on, if you're feeling the vibe, how I'm feeling, let me see your hands up.